Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Koruma Babas, mwandishi msomi, na hii ni Street University. Lakini kwa siku ya leo Street University imeungana na Formal Education kwa maana ya elimu rasmi ambayo imemfikisha rafiki yangu hapa, kijana mwenzangu Swahaba, level ya chuo kikuu ambapo alimaliza mwaka 2018 kupitia boom au ule mkopo anaokopeshwa wanachuo, aliweza kudunduliza dunduliza kidogo. Unachokiona hapo sio store, ni duka ambalo linamilikiwa na yeye, na hiyo ni baada ya kuona kwamba kuna haja ya kufanya biashara. Kufanya biashara ni jambo moja, lakini kufanya biashara wapi pia ni jambo jingine. Hapa ni Moshi mkoani Kilimanjaro ambapo yeye amefanya biashara hii. Yeye ni mwenyeji wa Kigoma, alikuja chuo cha Mwenge, chuo kikuu hapo kwa ajili ya kusoma, lakini baada ya kumaliza au kuhitimu elimu yake ya chuo kikuu aliamua kubaki hapa na kufanya biashara. Watu wamezoea kwamba watu huwa wanatoka Kilimanjaro kwenda mikoani kwa maana ya Wachaga kufanya biashara hasa hizi za maduka, lakini yeye ameamua kuconvert, yaani kubadilisha kutokea mikoani kuja Kilimanjaro na kufanya biashara ambayo kwa kiasi kikubwa ndani ya miaka 4 ukitazama tu kwa nje unaona kwamba kuna mafanikio makubwa. Elimu ya mtaani na elimu ya darasani yote kaiweka pamoja kwenye Street University, anatupa uzoefu kwa namna gani ambavyo biashara changanya na kile ambacho umekipata darasani inaweza kukupa nguvu ya wewe kujiajiri bila kutegemea kuajiriwa. Maana wakati unasoma wewe sikuwa unafikiria kwamba ungeajiriwa.
Yeah.
Wazazi wao walikuwa wanategemea kwamba ukimaliza,
Walitegemea labda ningeajiriwa nikawa mwalimu, lakini mimi kichwani mwangu nilikuwa nafikiria vitu vingine tofauti.
Okay, Swahaba ni nani? Labda tumeanzia mbele kidogo.
Swahaba ni kijana mjasiriamali ambaye amejitafuta tafuta na kujikuta ni mfanyabiashara. Mimi nilifika chuo cha Mwenge, nikawa nimekuja kusoma first year. Katika kusoma nikawa naangalia namna gani vipi ya kuweza kujiinua kiuchumi na kubadilisha maisha na kutimiza ndoto zangu, lakini nikafikiria kwamba njia nzuri ndio ni kuwa mjasiriamali.
Okay. Na nyumbani kabisa ni Kigoma.
Nyumbani kwetu ni Kigoma.
Sehemu gani wanaokuona pale Wahale Katitigite wajue kabisa huyu ni mtoto wa kukaya kabisa nyumbani.
Yeah, kwetu ni sehemu inaitwa Kalenge. Kuna kijiji kinaitwa Kalenge karibu na Kazuramimba kwa kina Mwijaku kule karibu, tuko jirani na Mwijaku.
Historia yako ndio imetufanya sisi tukaja hapa. Wakati unaanza elimu ya chuo kikuu ulikuwa unasomea nini na ilikuwaje biashara ikaanza?
Mimi nilikuja hapa, nilikuja chuo kikuu cha Mwenge kwa ajili ya kusomea ualimu, si ndio? Lakini katika kutafakari, si ndio? Unajua unapokuwa unasoma unakuwa tafakari unaelekea wapi? Katika kutafakari nikaona kwamba hapa lazima kuna kujiongeza, si ndio? Kwa sababu ajira zenyewe nimekuwa adimu. Sasa ikabidi nifanye hivi, huyo mwaka wa tatu, nilipofika mwaka wa tatu, nilipoenda likizo nikatafakari, hivi nikirudi nikija likizo tena mara ya mwisho, maana kwamba nitakuwa nimemaliza chuo. Sasa ikabidi nijiangalie mfukoni, nikakuta nina 150,000 ambayo nimesave kwenye boom. Ile 150,000 ikabidi ninunue vitenge vya Kigoma. Nadhani mnavipata vitenge vya Kigoma, nikaja navyo kuchuo ya wax za Kigoma.
Waxes.
Sasa vile vitenge nikawa nauza. Katika kuuza nikaona watu wanavipokea vizuri. Sivyo, nikaendeleza sasa biashara kuwa najiongeza hivyo hivyo. Nilipomaliza chuo kikuu nikajikuta na mtaji kidogo. Kwa mtaji ukaniwezesha kuwa nafanya biashara ya mchele. Katika kuuza mchele nikaendelea, nikawa nauza kidogo kidogo hivi hivi, lakini nikagundua kwamba hapa chuo kuna uhaba wa vitanda na magodoro. Umeona? Sasa Mungu akawa amesaidia kidogo, nikawa nimepata mtaji kiasi. Ikabidi nianzishe biashara ya kuuza vitanda na magodoro, kwa sababu sisi wenyewe tulipofika first year tuliteseka sana. Umeona, tuliteseka sana kwa sababu vitanda kuvipata ilikuwa ni shida. Nikagundua hapa nitawasaidia wanafunzi wenzangu ambao wanaripoti first year. Sasa biashara ya magodoro yakaendelea endelea, ikafika hatua sasa nikaanzisha biashara ya kuuza TV, ndio kama hivi unavyoona.
Sababu kipaumbele cha mkopo wa kwanza kwa wanachuo ni TV sabufa.
Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo uliona hilo soko.
TV nikawa nauzia sasa raia.
Naona.
Kuna sasa hivi tumesha improve, kuna TV,
Furniture hapa naona.
kuna furniture, kuna vitu tofauti tofauti, kuna friji, umeona, kuna rice cooker, kuna pressure cooker. Kwa hiyo tunahudumia sasa hivi Moshi nzima. Kwa hiyo kuna watu wengi tunahudumia wa Moshi, hata wa mikoani tunawaagizia mizigo na wanalipia bidhaa baada ya kufikishiwa mzigo kule walipo.
Umeshafikia level ya kufuata mzigo nje ya nchi au bado unaona unachukulia kawaida?
Mara nyingi waga tunaagiza, naagiza. Naagiza, kuna makampuni ambayo yanauza ambayo unakuta tunaagiza, kwa hiyo napokea kutoka nje.
Nimeona kuna baadhi ya kampuni ambazo zinatoa bidhaa kiwandani na kuleta kabisa hapa dukani. Hii inasababishwa na Kiwango cha bidhaa unazochukua kwa maana ya mtaji ule ama mahusiano.
Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapa kitu kubwa ambacho kimenisaidia ni uaminifu, si ndio hivyo? Kwa hiyo uaminifu umenifanya niwe na wakala wa makampuni tofauti tofauti, kwa sababu nahakikisha nawapatia wateja wetu vitu ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo hata kampuni zinaniamini kwa sababu biashara zangu zinakuta zinazunguka kiasi kwamba nawahudumia watu kwa usahihi, wanapata bidhaa ambazo ni bora. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta ni bidhaa zinatoka kiwandani zinakuja hapa kwangu, gari zinatoka kiwandani napakia mzigo naleta.
Naleta hapa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi biashara ya vitenge umeacha kabisa.
Vitenge ninavyo, siwezi kupoteza asili, ninavyo kiasi. Maana hapa nilipo mimi sasa hivi na maduka matatu. Umeona, kuna duka la nguo ambalo hilo duka la nguo kuna baadhi ya vitenge, ndivyo. Halafu pia kuna ile duka la TV kama mnavyoona, kuna duka la magodoro hapa hapa Moshi.
Muda wa kuajiriwa wewe ilikuwaje? Ajira ilitoka au haikutoka ukaamua ujiajiri, au ilitoka ukuamua kwenda kuripoti?
Ajira zilivyotoka zilinikuta na mimi niko na bize zangu, alafu mimi mwenyewe nahitaji watu wa kunisaidia. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuacha kazi zangu na kwenda kuwasaidia watu wengine.
Ukaenda ukaajiriwa. Uliajiriwa walimu wapi? Ulipangiwa wapi na serikali?
Mimi katika kuajiriwa, unajua application sasa hivi ili uajiriwe lazima ufanye application.
Utume maombi.
Lakini nakumbuka mara ya mwisho mimi nilipokuwa mwaka wa tatu, shule kuna shule fulani hivi naenda kufanya field inaitwa Kizuka, shule ya jeshi.
2018.
Sasa ile shule nilikuwa nafundisha hesabu. Sasa ilikuwa na uhaba wa walimu wa hesabu. Walinipa ajira ambao walitaka waniajiri kwa 800,000 kwa mwisho wa mwezi, lakini sasa nikaona ndoto zangu zitatimiaje? Ikabidi niachane nayo, ikabidi nipambane na vitu ambavyo nafikia kichwani.
Kuna mtu mwingine anaona 800,000 ni kubwa, yani tatu tu yenyewe anaisubiria. Wewe 8 ulionaje ndogo?
Mimi nane niliona kwa sababu mimi malengo yangu nilikuwa nawaza nitengeneze kitu ambacho kinanihusu mimi, yani kitu kinachotoka moyoni. Kwa hiyo mimi nikajiona kwamba hapa nikifanya mambo ambayo nayajua, ubunifu wangu usije ukafa. Kwa hiyo kitu kubwa nitakiwa nitumie muda wangu mwingi kufanya vitu ambavyo vinatoka kichwani mwangu.
Elimu ya kusomea ualimu na biashara kuna kama uhusiano au ndo zile elimu zetu kwamba tu ukimaliza form 6 au form 4 inakuamlia kwamba kutokana na marks hizi nenda sehemu fulani, hata kama haupendi inabidi uifuate?
Yeah. Mimi mawazo yangu kwanza hayakuwa ya ualimu, kwa sababu mimi nimesoma PCM hata advance.
Okay.
Mimi mawazo yangu yalikuwa ni kuwaza kuwa engineer. Si ndio hivyo? Bila kuwa engineer, civil engineering. Nisipokuwa civil engineering niwe rubani. Lakini nilipofika form 6, umeona? Nikatafakari, si ndio? Uinjinia wenyewe kwanza, hata application za course za tuseme nani kwenye urubani, application ya kuchagua kwamba urubani hazipo kwenye ile TCU orodha nilikosa. Pia kwenye masuala ya engineer, si ndio hivyo? Kipindi kile mimi namaliza form 6, si ndio hivyo? Nikawa nawaza kusoma chuo kikuu bila boom ni vigumu sana. Umeona? Sasa nikatafuta kozi ambayo najua kwamba ni lazima nipate degree ambayo ni mkopo lazima nipate, alafu na degree lazima nipate.
Mkopo
Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kupata kwanza degree.
degree haijalishi ya kitu gani.
Kitu gani? Kwa sababu bila mkopo unajua maisha yetu ya Tanzania ni magumu sana.
Ya cha pili ni mkopo. Magumu. Na bahati mbaya kwamba mtu akimaliza form 6 anachotaka ni jamii ijue yuko chuo kikuu.
Nikishamaliza tu chuo kikuu inatosha, alafu nitajiongeza mbele kwa mbele. Kwa sababu kozi zingine niliona kama zitanisumbua masomo. Ukikosa bomu chuo kikuu kusoma ni kazi.
Ni kazi. Kwa hiyo ukaenda ualimu ukapata bomu.
Nikapata bomu 100 kwa 100. Kwa hiyo ikabidi ikawa ni furaha, kwa hiyo nikamaliza vizuri chuo kikuu.
Ile kozi ambayo ulitamani ya uinjinia sasa, japo haujasomea, inakusaidiaje wateja wako kunufaika na kile ambacho wewe unacho kwenye unavyoviuza? Unazingatia vitu gani kupitia kile ulichokipenda kwenye uinjinia? Kwa sababu nimeona unatengeneza sofa, unauza vifaa vya umeme, lakini pia unauza bidhaa zikiwemo magodoro na vitu kama hivyo. Yaani sasa ile kitu unachokipenda kinawasaidiaje wateja japo hujakisomea?
Sasa kitu nilichokibuni ni kwamba, si ndivyo, najua kwamba watu wengi wanapenda vitu quality, na mimi ule engineer ulikuwa nawaza ni uwe natoa product ambazo, si ndivyo, zinawafanya watu wapate vitu ambavyo ni vizuri, viko tofauti na watu. Kwa hiyo kwa kutokana ule uinjinia ulikuwa unautaka, kwa hiyo unakuta nafanya ujasiriamali ambapo tunanunua vitambaa, tunashona sofa wenyewe, tunatengeneza vitanda, tunatengeneza. Kwa hiyo ni mawazo ambayo yametoka kwenye engineer ndio yananifanya nifanye hivyo. Pia yamenifanya niwe nauza hata vitu vya umeme ambavyo nauza vitu quality ambavyo vinakidhi mahitaji ya wateja, vyenye warranty.
Kwa hiyo wateja wanafurahi. Kwa hiyo kutokana na ile idea ya kuwa engineer, nadhani na apply japo sio kwa kiwango kikubwa kama ambavyo ningesomea.
Unawaambia nini vijana ambao wako chuoni leo hii wanafikiria kuajiriwa na wanajua kabisa ajira labda hakuna, ataenda kustruggle miaka mitatu minne asubirie serikali kiajiri au sekta binafsi? Wewe haujapita njia hiyo, una kipi cha kuambia?
Mimi ambacho naweza kusema ni kwamba katika maisha kwanza, popote pale, yani hapa tulipo, mazingira yanayotuzunguka au duniani kote, kazi ni nyingi. Kazi sio lazima uajiriwe. Umeona? Kazi ni kutatua matatizo ya watu. Umeona? Kwa mfano kama mimi niliona tatizo la watu, wanafunzi wanateseka sana kupata vitanda na magodoro, nikajua kwamba hapa njia nzuri ni kuwarahisishia. Kwa hiyo nikawa nimetatua tatizo la watu kuhangaika kupata vitanda na magodoro. Kwa hiyo mtu yeyote yule akijibidisha kwa kazi yoyote ile, Mungu lazima amwangalie.
Na bumu kweli inawezekana kufanyia biashara au wewe ilikuwa bahati yako kwa kiwango cha pesa ambacho wanapokea?
Sasa Boom, mimi ninachokiamini katika maisha, lazima mtu uwe na malengo. Umeona? Lazima uwe na malengo. Unajua usipokuwa na malengo hakuna kitu unachofanya, bora usifanye. Kwa hiyo mimi kitu kidogo nilichokuwa nacho, si ndio hivyo, kutoka kwenye boom nilikikusanya, halafu nikawa nakilinda. Kwa hiyo ndio kikawa kinakuwa.
Ukawa hauli chips ukinunua wewe umeweza na sabufa kweli au hata TV au hivyo vilikuwa vipaumbele vyako kununua kabisa?
Unaweza ukawa unatumia vitu kama hivyo, lakini kwa mahesabu.
Kwenye kula nyama, ukutana na nyama unafunga pua usisikie ile harufu.
Hamna, unaweza ukafanya hivyo kwa mahesabu. Unajua mimi ninachokiamini kwamba binadamu yote alipo, si ndivyo? Mahitaji lazima awe na mahitaji, lakini tengeneza mfumo ambao unaingiza kitu. Ukipata boom unatumia tu inaisha, lakini tengeneza mazingira ya circulation kwa unaingiza, una save. Kwa hiyo kitendo cha kusave ndio kimefanya ikawa hivi.
Maswali mawili, la pili kutoka mwisho, ni rahisi kufanya biashara ya namna hii hasa kwa maeneo haya ya Kilimanjaro ambapo wazawa wana damu ya biashara kwa maana ya Wachaga na Wapare kidogo?
Yani Wachaga ni watu wazuri sana, hawana shida. Kwa hiyo kwanza biashara za Moshi ni za kutumia akili. Kwa hiyo wanatufundisha kwa sababu unajua wanatumia ni kutumia akili. Lengo ni kutatua matatizo. Yule yule ambaye ni mjanja na yeye tena unamtatulia matatizo kwa ujanja ulionao wewe.
Okay.
Kwa hiyo matatizo popote yapo. Haijalishi kwamba Wachaga wanafanya biashara. Lengo ni kusolve matatizo.
Matatizo ndo biashara yenyewe. Matatizo ndo biashara yenyewe.
Biashara yenyewe. Kwa hiyo hamna shida kabisa, hamna shida, mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri.
Sisi Swahaba Basic Service ndani ya miaka 4 tunamshukuru Mungu, kuna hatua tumeipiga kiasi kwamba biashara yetu tumeweza kuwa tunawahudumia na watu wa mikoani. Kwa mfano kuna watu wa Arusha, watu wa Mwanza, watu wa Tabora, tunaagiza mizigo kwenye gari, wakipokea ndio wanatulipa mizigo. Kwa Moshi tunawasambazia watu wengi vitu kama TV kwa sababu tunajitahidi kuuza kwa bei nafuu. Pia kuna vyombo vya usafirishaji kwa ajili ya kufikishia wateja wetu mizigo pale walipo nyumbani kwao. Kuna magari mawili kwa ajili ya kusafirisha bidhaa, pia kuna bajaji kama 5 hivi kwa ajili ya kusafirishia watu bidhaa. Tunashukuru sana kwa hilo.
Okay, tunaenda mwisho kabisa, tunataka ku add value, kuongeza thamani ya hicho unachokifanya kwa sababu ni kijana wa Kitanzania ambaye bado una ndoto zako kubwa zaidi. Hapa umetoa ajira kwa watu kadhaa ambao wanakusaidia kufanya majukumu yako. Mtu akitaka bidhaa kutoka kwako, akitaka kufika hapa, location ikoje, anawezaje kukupata wewe?
Yeah. Sisi kwa jina tunaitwa Swahaba Basic Service. Yaani ukienda Instagram, ukigoogle Swahaba Basic underscore service unatupata. Kuna WhatsApp number zipo pia ambazo unaweza ukahitaji bidhaa, kuna magrupu yetu. Pia kwa watu ambao wako Moshi au popote, ukifika Moshi mjini unapanda bajaji au gari zote za kuelekea ushirika wa Neema kupita KCMC. Unakuja, ukishafika ushirika wa Neema utakutana na bango kubwa limeandikwa Swahaba Basic Service. Kwa chini kuna shule ya Longuo. Ukishaona hilo bango kuna njia inakuja, unafika mbele kidogo utakuwa umefika. Au ukiwa Moshi mjini kwa bajaji zote za kwenda KCMC ukiulizwa kwa Swahaba unafika. Swahaba Basic Service ni sehemu ambapo watu wanajua.
Haya, kwa wewe ambao umechaguliwa, utachaguliwa kuja chuo kikuu cha Mwenge mkoani Kilimanjaro, jua kabisa una haja ya kubeba chochote. Sabufa zipo hapa, TV zipo hapa, magodoro yapo hapa, vitanda, vitenge, sijui sofa na vitu kama hizo. Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, na hii ilikuwa ni Street University na ndugu yangu hapa Swahaba ambaye Kwa hakika ametuonyesha kwamba ndondondo si chururu, kwamba alidunduliza, alihifadhi kile ambacho alipaswa akitumie kama sehemu ya kula kwa mkopo wa serikali wakati anasoma chuo kikuu, lakini akajiwekeza na kuanza na biashara ndogo, na sasa tunaona biashara kubwa kwa macho. Gharama yake kwa ujumla, mtaji na nini na tusivitaje, lakini unaona kabisa amepiga hatua kubwa ambayo inapaswa azungumze kama hivi ili kuwatia moyo wengine waone kwamba katika maisha kumbe inawezekana. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.